Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huku anajifanya kama anakuvuta uombe msamaha. Huku anafanya vituko, yani anafanya vituko vya kishetani, huku anakuambia mimi nakupenda sana. Ukiniomba msamaha tu yameisha. Si uniombe msamaha yameisha. Nikasema kama hii ili kosa hili ndio unafanya vitu kama vile. Siku kinifumania wewe.
Sitakuwa kesi nyingi.
Au siku nikifanya nikikujibu tu vibaya, kauli moja tu mbaya nikikujibu tu nimekosea.
Itakuwa mbaya zaidi.
Si ushani kashaye kuni
Shakuua tayari. Na alishawahi kukupiga eh?
kutishiana kuua. Kutishiana kuua.
Okay.
Kesha tishia kuua.
Sio mara moja, sio mara mbili.
Sio mara moja tena bastola.
Anakushikia kabisa.
Sasa nikasema cha kufia nini? Hapo sasa hiyo nimesahau. Hiyo nilipokunywa mtoto na miezi hii, huyo D nilipokunywa na miezi hii miwili.
Miwili. Miwili ndio alikutishia kukuua.
Kosa ni kwa sababu ana mwezi huu mmoja.
Mmoja. Mkononi.
Mmoja kama na siku.
Mkononi.
Kwa sababu wazazi wangu wamekuja kwenye 40 ya mtoto.
Kwa hakuwataka waje.
Hakutaka. Kwa hiyo hilo ndo kosa.
Nani mtoto wako wa kwanza?
Na ni mtoto wangu wa kwanza. Mimi mtoto wangu wa kwanza sijaenda kwetu. Anakuambia mimi mbona wenzio wanazaa sijui nini nini, mtoto wa kwanza yule. Na alafu mama mtu mzima akawa anamuona Di, mbona kama ana moto moto huyu sijui nini. Mama, mume wako yuko wapi? Ah, mume wangu kaenda Mtwara. Kumbe kwa hapo hapo mjini. Anakutumia message tu, wanaondoka lini? Wazazi wako wanaondoka lini? Mimi sijui, siwezi kuja hapo kwa sababu kuna wazazi wako.
Kivipi yani?
Hapo nakwambia ni mtoto mchanga hapo. Sasa mwisho wa siku akaleta talaka.
Mwezi mmoja
Nimekupa talaka kwa sababu yako wewe na familia yako. Kwa sababu wamekuja kwenye 40, wamekuja kukaa kwenye 40.
kumuona mtoto.
Na hapo wakati analeta talaka, mama hata hayupo, ashaondoka muda mrefu, kamsubiria mkwe wake maskini mpaka kachoka.
Hajamuona.
Mimi nimeficha, siwezi kumwambia mama nataka muondoke kwa sababu haji hapa kwa sababu nyie mpo. Mimi namfichia yeye sasa. Jamani mkwe wangu yuko wapi? Sijui nini. Naambia akasafiri huku sasa.
Pili atarudi.
Si hawaondoki. Sio hivi. Nikasema mimi siwezi kumfukuza, siwezi kumwambia mama ondoka kwa sababu nitamgombanisha na mkwe wake.
Siwezi. Sawa sawa.
Mwenyewe ampenda mkwe wake. Basi nikaondoka. Kwa sababu ushapewa talaka, ilikuwa nyumba ya kupanga. Si narudi kwetu. Narudi kwetu. Anataka nirudi kwake kwa lazima. Anataka nirudi kwake kwa lazima. Na mimi nilikuwa sasa nishagoma. Nilikuwa nimeshagoma. Umeona? Kama mama.
Kama mbona kama unataka kuja hapa? Wa alaikum salam. Kama mama ametoka shule jamani.
Katoka shule. We.
Kama unataka kuonekana?
Eh.
Haya, wasalimie. Wasalimie, salamu alaikum.
Saleku.
Ehe. Unaitwa nani?
Kama.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Unasoma darasa la 4.
Ndio.
Haya, nenda kachenji nguo alafu utakuja. Sawa? Hakikisha umekula kwanza.
Nenda huko, nenda.
Hakikisha umekula, sawa? Hakikisha umekula. Haya, ule alafu ukimaliza ndo uje. Uoge kwanza alafu ndo uje.
Nenda.
Sawa?
Ule uoge.
Haya.
Kwa sababu sitaki kusweat. Sawa? Haya, utulie huko. Umeona? Nimeishia wapi tena?
Baada sasa ya kwenda polisi kwa ajili ya vitu hivyo.
Baada ya kwenda polisi, nikaenda polisi. Wale polisi kwanza walianza kushtuka. Hey, umefanywa hivi na hivi na hivi. Naambia nimefanywa hiki na hiki na hiki. Basi hamna shida, tutakuja kuchunguza. Walikuwa wanataka kufanya kazi zao kama rais, kama polisi wanatakiwa kufanya. Sijui ulipita mkono gani polisi, kila ukienda polisi akupeleka huku, arudi huku. Nikajua hapa mwamba keshapita hapa.
Kuzungusha, akashaingia kati. Sawa sawa. Ina maana kuna watu ambao wanawafahamu hapo kwenye polisi.
Mwamba kwa sababu yes, anawafahamu na obvious ni sawa kwa sababu yeye ndo yuko katika kituo, yeye ndo sehemu yake hiyo mtaani kwake, na ana hela mwenzangu.
Okay. Sawa sawa. Na biashara anayofanya ni lazima ajuane na polisi.
Mwanzo walikuwa wanashangaa wale mapolisi, umezibua choo, watoto hawaendi shule, umekatiwa umeme, si umefanya nini, haiwezekani, hapo lazima upate usalama.
Kwa nini? Okay.
He, kila nikienda nakwambia polisi ndo kwanza nakwambia, ukienda jifiche jifiche humu ndani kuna watu wamekuja. Watu gani jamani, mimi si raia. Nafichwa ndani nakwambia kituo cha polisi. Kuna watu wamekuja sio, mbona sielewi? Nikaona hapa sipati msaada. Polisi wananizungusha mimi huku mwenzao nazidi kupata shida, watoto wangu waendi shule.
Wananizungusha.
Ilikuwa ni mwezi wa 9 2021. Nikasema hapa msaada hakuna, hapa polisi kushapita. Ishapita na michongo hiyo anapenda kuzungusha zungusha tu, yani kuzungusha kuharibu haribu mambo tu.
Ya kutoa ndio. Ili mradi tu.
Basi sijakuhadisia ile ya mtoto nilivyopokonywa na miezi miwili. Sasa mimi nikaa sitaki kurudi. Mtoto mwezi wa pili kafika, kama anaenda mwezi wa tatu, sitaki kurudi kwake. Yeye analazimisha nirudi kwa ajili ya mtoto.
Kwa ajili ya mtoto. Okay.
Kwanza alinidanganya, njoo sijui labda nimuone mtoto. Nilivyofika, alafu yeye ni mbabe, yani ni mbabe, yani ni mbabe mbabe tu. Sasa kufika mimi kila kitu nimeacha kule kwa dada yangu. Kufika ananiambia hapa uondoki, uendi tena kwenu, wapigie tu simu, waambie mimi nisharudiana na mume wangu, nimeshabaki.
Okay.
Utaratibu gani huo?
Mbona ni mpya hii?
Utaratibu mpya, kwa sababu nilivyotoka naenda kukaa kwa dadangu. Lazima nikitaka kuondoka kurudi kwa mume wangu niende nikawaage na yeye aende. Akaseme kwamba jamani nimekuja namchukua mke wangu hivi na hivi na hivi, tumesameheana. Lakini kakuita kwa kudanganya, alafu anakuambia waambie kwamba mimi nishapatana na mume wangu, hivyo vitu wavipandishe gari walivilete.
Kivipi?
Nililia nikamwambia haiwezekani, kwa sababu mimi kule kuna shemeji yangu na mheshimu.
Na mheshimu.
Sawa tumepatana, umeniomba msamaha, sawa haina shida. Na kuomba msamaha kama mtu atalia na machozi. Akuomba msamaha kama mtu atalia na machozi, mke wangu mimi nakuhitaji, tusameheane, lakini vitendo anavyofanya tofauti na msamaha.
Ni vya ovyo.
Nikamwambia lazima nirudi, hakuna uwezi kurudi. Hapo ndo nilipopitishwa bastola sasa.
Ukashikwa bastola.
Nikasema haiwezekani. Mwisho wa siku akaona huyu ataondoka, akamchukua mtoto. Akamchukua mtoto akampeleka kwe, tena akashirikiana na mke wake. Yeye na mke wake wakaja kumchukua mtoto hapo nilipo.
Mtoto wa miezi 2.
Wewe wamchukua mtoto wa mwanamke mwenzio, wewe mwenyewe alikuwa na mtoto mdogo na unajua uchungu wa mwanamke mwenzio.
Na unajua kabisa uchungu ukoje.
Nikaona huyu maskini.
Huyo mwanamke hayuko sawa.
Mi simnini kwa sababu yule anaweza kaa hayuko sawa. Kwa sababu huyu yani yule ni mtu ambaye Mungu akikuongoza kutoka umepona.
Hawezi kurudi tena.
Lakini yule bado ni victim. Mimi namchukulia kama victim, anaendeshwa na kitu, hata kama anafanyishwa kitu sicho, yeye kwa sababu anamwamini mume yuko sahihi anafanya, lakini kile sio kitu cha kufanya. Kama mwanamke mimi nisingekubali.
Okay. Kwa kipindi hicho naye alikuwa na mtoto mchanga.
Na alikuwa na mtoto mchanga kwa sababu ameshana mwezi mmoja tu na mwezi.
Okay.
Basi wakamchukua. Alivyomchukua, mimi naletewa mtoto anakunya damu. Tofauti na ile naletewa mtoto ana sickle cell. Naletewa mtoto wa miezi mitatu ana kinyesi chake kinatoa damu. Kigumu yani mpaka yani kama anaumia.
Kwa maana alikuwa akipewa ugali au?
Sijui kwa ugali, sijui ni ukaulezi, mtoto wa miezi mitatu kasoro. Na kuja kuletewa. Kumbuka nilikaa siku 5 sili namtaka mtoto wangu. Na kanifungia kwa shemeji, kwa kaka yake. Maziwa yanauma, mtoto wangu ameondoka na anakuja kule na nyumbani kule sijui mimi nitawajibu nini. Na alafu mimi nikaa najikuta nimerudi tena kwenye nyumbani. Sasa wakawa wanasema Zubeda, sisi hatujui jinsi ya kukusaidia kwa sababu wewe ukigombana na mume wako unakuja. Jisiku mnapatana mnaondoka kama wahuni.
Useme chochote.
Na sio mara moja sio mara mbili.
Useme chochote.
Keshafanya hivyo ni kunichukua kama muhuni mara kibao. Mpaka Tanga kwa mama keshafanya hivyo hivyo. Huku kwa dadangu keshafanya hivyo hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo kumbe anafanya vile makusudi ili mradi watu wakuone mimi, wanione mimi kama sina akili.
Kwa ulikuwa hamna wakuone wewe una akili, okay.
Kumbe mwenzao huko anapambana na tishio mpaka bastola kwa ajili ya kurudi kwa ndugu zangu, lakini yeye hataki. Mwisho wa siku unajikuta sasa anakuchukulia yule kama vile mtoto. Utakuwa mnyonge. Yule ni mtoto wako, utakuwa mnyonge, utakubali tu yeye, mimi hata kwenye shimo twendeni, lakini mimi niletee mtoto wangu.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ndo nikapelekwa sasa kwenye nyumba ambayo keshaiandaa yeye, sijui, nimepelekwa vyombo vyangu vyote viko huko, nyumba kaeka kitanda tu, nikabaki na mtoto wangu. Kwa hiyo ni tabia ya mtu. Sijui nataka nikuelezee kipi maana
Haibadiliki. So what happened baada ya kwenda sasa polisi, mambo yakawa mengi?
polisi msaada kwa sababu kashapitisha mkono wake. Kwa kilichofanya mimi ni kuruka ukuta kwenda zangu BAKWATA. Kwa sababu evidence ninayo za mafundi wote, kila kitu, mpaka watoto wenzao wako shule, kwa sababu watoto wa mke mwenzake wanaenda shule, wanasoma shule moja, wa mke mwenzangu wanaenda shule, na kanambia kabisa siwalipii.
Okay. Okay. Wewe kwako hauna
Kwa hiyo sasa kusema samahani ndo mpaka watoto wako waingize kwenye kesi. Yaani mimi alichoniuzi kosa langu mimi kawajumlisha na watoto na kila kitu. Sijui unanielewa vizuri?
lazima likuume.
Kwa nini tusingemaliza mimi na yeye? Angejua jinsi ya kuniumiza mimi, ushaelewa? Lakini sio kuumiza watoto. Utoi chakula, angekuja angekuwa anachukua watoto wake anaenda kuwalisha, kuwanywisha chai, afu anarudisha.
Anaenda kuwapa lunch afu anawarudisha. Anaenda kuwapa dina afu anawarudisha. So ushanielewa?
Sawa sawa.
Sijui anaenda kuwachukua labda kushinda nao anawarudisha jioni. Najua ndio wameangalia TV huko. Lakini napata nao shida mimi. Hata kama mimi ni kisirani sitaki kuomba samahani, labda samahani ndio ingesababisha vitu viwe sawa, kama ningeomba samahani ningejuaje silaha nyingine? Hizi nyingine silaha mpya hizi ningezijuaje? Kwa kule kutokuomba samahani nimefanya kusudi ili nione.
Kwa sababu ya kujua kila kitu kinachokuja kutokea mbele.
Nikatoka nikaenda BAKWATA.
Okay.
Kaenda BAKWATA mimi nikawahadisia, kwa sababu kuna vitu vingine ndugu yangu ni vya aibu. Kuna ile mtu bwana, wewe ni mwanamke. Kuna ile mume wako yuko mbali. Kuna ile mtu anaweza kutuma vijipicha vyako mwenyewe ukamtumia. Kuna vishawishi huko asija akapata vishawishi.
Kabisa. Unakuta viko kwa
Makosa ya kibinadamu, lakini sio kama hayo mengine, sijatuma yale kama yale mengine ya kawaida. Lakini kwa mtu ambaye unajiheshimu huwezi ukaona ukaexpose kitu kama hicho kwa jamii. Lakini ni mume wa ndoa na anajua kabisa nimetuma kwa nani, hamna mtu mwingine.
unamtumia
Kile kilikuwa kinaniumiza. Ukigombana naye kidogo tu anakuambia naziposti vitu vyako.
mtandaoni.
Tena kwa voice note. Voice note. Na posti nakwambia, sio. Kwa hiyo sasa vingi vilikuwa vinanivunja. Yaani nikifikiria vile toba ilahi, mimi najiheshimu, sijai kuja kuharibu heshima yangu leo hii hivi. Lakini sasa baadaye nikaja kugundua hivi watu wakipostiwa video si wanatafuta alovujisha nani? Lakini mimi alovujisha sinamjua.
Mama wangu.
Okay, ni mume wangu. Alafu voice note zake ninazo kwamba akiniambia navujisha.
Hamna shida.
Hii nayo pia ni evidence.
Okay.
Naenda nayo. Tena naongeza na chumvi, naanza kuwatumia ndugu zako wote, sijui nini. Ukitoa mguu wako ukiondoka kwenda kwenu, ukimwambia mtu kitu fulani, mimi nakwambia natoa hizi video, afu anza kukurushia za ambazo hata wewe umezisahau, akurushia jinsi anavyozitunza.
Kwa anazo nyingi sana.
Anazo.
Okay.
Nikaona sasa huu mtihani. Nao pia ilikuwa ni sababu ya mimi kuzuia kutoka wala kuzuia kusema vingi. Kwa sababu nilikuwa najua ana siri yangu. Yaani yule nitakuja kuvujishwa.
Utakuja kuvujishwa mtandaoni.
Huu ni ujinga, kwa sababu kilichonisaidia mimi ni kuongea. Kwa sababu ningeendelea kunyamaza, ningeendelea kuumizwa.
Kuumia zaidi, yes.
Ushaelewa? Nikaenda BAKWATA. Mimi BAKWATA nikawaambia jamani, hii mume wako wa ndoa kukwambia hiki na hiki na hiki ni sawa, inaswihi? Hapana. Hivi mimi nina miezi fulani hajanipa chakula, nimekatiwa umeme, ni yeye, vitu vyote na evidence hizi hapa. Nyie kama BAKWATA wanasema mnanisaidiaje kwenye hili?
Nisaidiaje kwenye hili?
Nikamwambia nyie mnaachani, yani kuvunja ndoa kipengele ni kipi? Wakasema kipengele cha kwanza, ikiwa hiyo ndoa inahatarisha uhai wa mtu.
Inavunja.
Cha pili, mume akiwa hamtaki mke. Cha tatu, Nikaambia okay sawa, nyie mnavunjisha ndoa ambayo ukiona kuna uhatarishi wa uhai. Hivi nilivyofanyiwa sio uhatarishi wa uhai wa mtu? Kwa sababu kama mtu anaingia saa 8 usiku kukata umeme, kufunga maji, sijui choo, sijui watoto, inachofuata ni nini kama sio kunipuliza sumu?
Umeme na maji. Kuziba choo inakuwa kwa ni huo.
Kwa nini si mnaona kabisa hiki kitu sio kizuri hiki? Na wale nao sijui kilipitwa kitu gani. Nimezungushwa, naenda narudi. Kumbuka mimi natoroka huku. Nafanya kutoroka kwenda kule, nafanya kutoroka kwenda kule. Mwisho wa siku sasa mi nikaona hapa nitakuja kuzuiliwa kwenda BAKWATA. Na yeye alikuwa anajua mimi siwezi yani kule BAKWATA anapamudu pale.
Fanya chochote.
Mwisho wa siku nimekaa hapo nafuatilia BAKWATA, nikaletewa barua. Barua imetoka kwa kadhi wa Kibaha. Barua inaniambia kwamba nimekuruhusu mke wangu uende ukasome nyumbani, ukimaliza urudi. Nikasema hapana.
Kuna mchezo hapa mwanzo.
Kuna mchezo huu mchezo. Barua iniruhusu kwenda nyumbani kwa muda fulani alafu nirudi nikasome. Hicho chuo ninachotaka kukisoma ni Bagamoyo. Kwetu ni Tanga. Nitatokaje Tanga asubuhi kufika Bagamoyo kusoma? Nikaambia hii hapana. Nikaambia sikilizeni. Eti na I mean chuo cha huku kilishindikana kwa sababu ilikuwa ni vyuo hivi viwili. Kuna cha sio cha Bagamoyo, cha Bagamoyo ilikuwa ni mifugo, alikataa. Chuo kiko Tegeta. Chuo kiko Tegeta. Yeye ananiruhusu, nimemruhusu mke wangu, nampenda aende nyumbani.
Mambo ni mengi.
Aya akasome hapo. Chuo mimi nimekiomba Tegeta.
Inakuwa
Wanaambiaje niende Tanga?
Hapa kuna mchezo. Kumbe alikuwa anajua mimi nikienda Tanga wazazi wananirudisha, wananiweka chini, watanituliza. Nikifika kule, wazazi wanaona aibu binti yao ndoa inaharibika, lazima wanitulize wanirudishe.
Utarudi umetulia.
Kwa moja kwa moja akaona huyu lazima niende nimpeleke kule. Akishaenda kukaa kule, mama yake akimuona mzigo atamrudisha. Lakini mama yangu hajawahi kuniona mzigo. Ila alikuwa anapatanisha ili mwanae apate stara, kwa sababu ana watoto.
Apate stara.
Na mimi nikawa sitaki kurudi nyumbani kwa sababu sitaki kupatanishwa, huyu mtu mimi nishamjua ni mtu wa design gani. Na nimeshaandika kila kitu. Ndio hapo sasa nikawaonyesha wazazi, mmeona hiki na hiki na hiki. Je, kwa kosa hiki, ili kosa nilolifanya naweza nikakiri labda nimefanya kosa, je, nastahili adhabu hii? Nikamwambia BAKWATA, mimi kosa langu la kutokuomba msamaha na sijatoka, je, nastahili adhabu hii? Wakasema hata mfungwa aloua jela anapewa chakula. Nikamwambia sasa hapo sembuse wewe tena na watoto.
Sembuse wewe.
Nikamwambia sasa kinachowashinda hapa kufanya maamuzi kitu gani? Oh, mvumiliane, wale wanataka urudi. Nikamwambia sasa sikiza nikwambie. Hapa ninavyoambia nimekuja BAKWATA, lakini ninavyoambia kuna vita vinaendelea nyumbani. Mimi sijui leo usiku kunafanyika kitu gani. Jana nimetoka kunini kuzibiwa, ni sijui nimegundua kumezibwa vyoo. Na sijui kaziba siku gani. Kwa mimi sijui, na kesha sema anatoa mapaa. Na hao watu siwaoni kipindi wanakuja kufanya. Kwa hiyo sikilizeni, naombeni mnipe karatasi ya kuniondoa pale tuendelee na kesi nikiwa kwetu.
Sawa sawa.
Yes, hataka kunipa karatasi. Naombeni nyie BAKWATA mnipe karatasi mmeniruhusu niende, kwa sababu nikifa sama na nyie. Nimeshakuja, nimeenda polisi, nimeshindikana. Wale wakasema hapo hatuwezi kukupa karatasi mpaka uende kwa mjumbe na mwenyekiti waje kuhakikisha, je, unachokisema ni cha kweli? Je, umeme umekatwa kimakusudi? Je, choo kimezibwa? Je, watoto waendi shule? Je, yani vyote hivyo wanavyosema mageti yamefungwa ni sawa? Hatuwezi sisi tukakurupuka kukwambia kumbe sio sawa. Nikamwambia evidence hizi hapa, akaniambia sawa, ni evidence naweza kumtuonyesha, lakini tunataka wajumbe na mwenyekiti wawepo, wahakikishe, watoe nao barua kutuletea sisi ili sisi ndo tukupe go ahead ya kuondoka.
Wawepo. Okay.
Ajui lolote linaloendelea mzee baba. Kweli mimi nikaenda kwa mjumbe, nikaenda na mwenyekiti, nimepewa barua hii hapa, mnataka muende mkahakikishe ni hiki na hiki kimetokea katika nyumba yangu. Kwa hiyo mnataka muhakikishe. Ehe. Wajumbe wakaja kuangalia, kweli vyote. Sijui choo ndio kweli. Sijui umeme ndio kweli. Sijui decoder ndio kweli. Geti kufungiwa ndio kweli. Watoto wapo nyumbani wanazagaa wapo ndio kweli. Chakula jiko lile pale limekauka ndio kweli. Kila kitu ndio ndio ndio. Nikachukua barua yangu nikaenda BAKWATA. Nikamwambia naombeni barua nichukue vilivyo vyangu. Sitaki kuchukua cha kwake chochote. Nichukue vilivyo vyangu niondoke navyo, wakiwepo na mashahidi zake. Sitogusa cha kwake alichonunulia hata hiki kimoja. Kama kanunulia TV, kama kanunulia ni mimi sijigusi, zile ni vya kwetu. Mimi naondoka nilichokinunua mwenyewe kwa jasho langu. Japo kuna vitu ambavyo nimeingiza kwenye ile nyumba. Kuna paving nimeweka, sijui kuna majiko nimeongezea hela, sijui nini. Hivyo mimi sitochukua. Nitachukua nilivyohangaikia mwenyewe wakati nafanya biashara yangu mtandaoni. Kweli nikaandika vitu vyangu vyote.
Ukaja kuchukua.
Nikaja sasa kufungua geti. Itabidi yule kijana ambaye ndo kapewa, yani mimi nalindwa na kijana wake. Ndo anafungua getini, mimi sina. Wewe ukija kwangu sijui nakupitishaje. Kama huyo kijana hayupo upiti. Akaambiwa fungua geti watu watoke, akapiga simu sasa. Kupiga simu anza kuniita, oh, sijui kwa nini. Kwanza alitaka kuleta vurugu, kuleta kikosi cha kwa sababu pale kuna wajumbe, kuna nini na kuna watu wa BAKWATA hivyo. Umeona? Ambao wamenisimamia, kwa sababu niliomba naombeni munisimamie, kwa sababu najua pale kitendo cha kuondoka kitakuwa ni vita na mimi sitoiweza. Kwa sasa wajumbe wawepo pale wahakikishe, na yule kijana naye ahakikishe, je, ninachokitoa ndicho cha kwangu, sije nikaondoka na kitu ambacho ni cha kwetu. Basi kwanza ilimshtusha alivyoona naondoka. Akaanza kuita watu wastopisheni hao watu. Waondosheni hao watu wa magari. Kwanza watu wa magari wamekaa nje ambao wataka kubeba vitu, walistopishwa huko huko na wakaingia vijana wakataka kuleta vurugu. Baada ya kuambiwa sisi tumetoka BAKWATA na sisi ni wenyekiti na wajumbe, sisi sio raia tu wa kawaida, sisi wabeba mizigo. Itabidi wawe wapole wale vijana walitoka kufanya vurugu kunistopisha mimi kutoka. Sijui unanipata vizuri. Kwa sasa itabidi sawa mnyonge Amwite kuna ndugu yake fulani anipe simu mimi niongee naye, kuni cool down, nirudi ndani. Lakini mimi ndani pashakuwa pamoto, ushanifanyia vyote hivi narudije? Ili iweje?
Fanya nini?
Kufanya nini? Oh, sijui hamna mambo ya aibu hayo tunaleteana sijui nini. Kwa hiyo usinipe aibu hapo mtaani, kwa nini si urudi hapo tutaongea? Naambia muda wa kuongea umeisha. Hatuna muda wa kuongea hapa ndugu yangu. Hapa ni kunifungulia geti na kuondoka. Yule bana sijui shemeji fanya hivi si aishe tu, mambo gani kuita hawa. Wakati mnawaita watu usiku kunikatia umeme na kuweka mazege, wewe ulikuwa haupo wewe.
Haukuyaona
Anofanya hivyo ni kakako na mimi nilikuwa nakuletea shida zangu.
na hukuwahi kunitatulia hata mara moja.
Lakini huyo ni kuna siku nampelekea shida na yeye akanambia shida zake.
Huyo huyo.
Kwamba huyo shemeji sasa kanambia shida zake. Kumbe wote walikuwa wamemshindwa. Ni wale watu ambao wanapelekeshwa hivi, wanapelekeshwa kama sijui kama tiara. Kwa nikajua kumbe hakuna pale msaada yoyote. Kwa kidogo anaongea ukweli ni babake mdogo, lakini almarhum kashakufa.
Okay.
Sasa akawa yeye hamna, haambiliki.
Hamna anayezungumza.
Naogopa sana kudili na mtu ambaye haambiliki, hana mtu anayemheshimu. Yeye watu wote wako chini yake. Basi bwana mimi nikafanikiwa kuondoka, lakini nikiwa sina shilingi 10. Zaidi ya hivyo vitu vyangu niliondoka navyo sina shilingi moja. Ila kile kitendo cha kutoka pale kwenye gari naondoka naacha nyumba, unaona niliona kama kuna kitu nimekishusha vu.
Mfukoni. Kwa ukawa wewe.
Yani ni vu, yani nimeona kama sasa, lakini bado talaka sijapewa.
Okay.
Hiyo nimepewa tu niende nyumbani alafu niendelee kufuatilia kesi.
Nyumbani bila talaka. Fuatilia kesi.
Kule wanazidi kupoza sijui nini. Nikamwambia mwenzangu mimi nimekataa kata kata, nikamwambia mimi siwezi. Oh, sijui msamee, akikuomba msamaha, nikamwambia hata akiniomba msamaha yameshaisha, kwa sababu hivi vitisho vya kutishiana mimi kudhalilishana mitandaoni na hivi vingine vyote hivi na pia na mtoto mgonjwa.
Ya mpango sina.
Mnaona hilo liko sawa, mimi siwezi kudili na mtu kama huyu, alafu hapendi familia yangu, hapendi watu wowote, mimi siwezi.
Sasa
Ushanielewa? Wao sasa wakashindwa ile kesi. Kwa sababu washaongwa, sijui washaongwa, sijui hawajaongwa, mimi sijui, lakini ilikuwa ni iko wazi kwamba umemfanyia mwenzako hiki na hiki na hiki, mpe talaka yake, kwa sababu kinachofuata unaweza ukamuua.
mpe talaka yake.
Na nyie mmesema mnachanisha watu, ukiona ndoa inahatarisha amani. Amani hapo si mnaona kabisa.
Hai.
Nishawaambia vyote na bado nilikuwa namdai milioni 6. Nilivyokuwa nafanya fanya biashara zangu mtandaoni nilimkopesha milioni 6. Nikamwambia mimi nipe hela yangu tu, sitaki chochote, nipe hela yangu.
Ya talaka yako malizane naye.
Na talaka yangu mimi niondoke zangu. Wakashindwa pale, wakapeleka Kibaha kesi. Walipoipeleka Kibaha mimi nimeganzania pale pale. Jamani, mimi ndo nimevaa kiatu, najua wapi kinanibana, kwa hiyo mimi ndo nimeshindwa, mimi nimeinua nini? Ya nini? Ya ndo mwenye kiatu najua wapi kinanibana. Kwa mimi naomba tu niondoke zangu. Wamenibembeleza, nimesoteshwa. 2021 imeisha. 2022 mwezi wa pili nikaja kupata kuna, ile wakati naenda kwenye kesi ile ndo nikakutana na msichana mmoja akanambia, wewe kwani unataka nini? Nikamwambia mimi ninachotaka uhuru wangu, nataka tu karatasi yangu mimi niondoke. Ushaelewa, kama ataweza kusaidia watoto wake asaidie tu watoto wake, lakini mimi nimeinua mikono juu nimeshindwa mimi.
Sina haja ya kitu chochote.
Ehe. Akanambia sasa siku unaweza kununua talaka. Kipindi hicho mimi sijui, ndo yangu ya kwanza, mimi sijui mambo ya kununua talaka. Nikamwambia ukinunua talaka ndo iko vipi? Ukinunua talaka ina maana unarudisha mahari.
Narudisha
Ushaelewa? Ukisharudisha mahari hautochukua tena chochote na cha yule mwanaume, labda yeye atadili tu na watoto wake. Nikamwambia mimi nilivyochoka sitaki chochote cha huyo mwanaume.
nanunua tena.
Sitaki nyumba, sitaki magari, sitaki chochote. Nataka roho yangu tu na furaha ya watoto wangu. Basi. Kwa sababu kama ni magari na majumba ndo yale.
Nanunua tena. Siataki, sina haja nayo.
Siyataki. Sina haja nayo. Yaani yaondoke, siyataki kabisa. Abaki nayo yeye kama atazikuwa nayo. Nikamwambia umenipa swala nini zuri, kwa sababu huyu anaonekana hawezi kunipa.
Okay.
Ushaelewa? Basi nikaingia na wazo jipya sasa, nikasema alhamdulillah nimepata wazo, kwa sababu hapa ningesota sana. Kweli nikafika kule na wale hawajai kuniambia hilo neno kwamba unaweza ukanunua talaka, kwa sababu si wanataka nirudi.
Hata siku moja. Sasa
Mimi nikamwambia jamani, mimi naomba tu ninunue talaka. Wakashangaa, kajulia wapi haya? Nikamwambia mimi naomba tu nirudishe mahari yake, ninunue talaka yangu niondoke, ila ninachokiomba aangalie tu watoto wake.
watoto wake.
Kwa sababu kweli kipindi hicho naondoka mimi sina chochote, sina shilingi 10 ninavyokuambia.
Maana biashara zote ashazivuruga.
Yaani na nikaenda kujificha mbali kiasi kwamba asijue niko wapi, nikavuka bahari huko Kigamboni. Yaani mpaka naondoka naambia sitaki mtu yote ajue mimi naishi wapi. Nikatoke nikapumzishe kwanza ili bichwa ni achane na zile hadha kwanza. Kama ataamua kuposti hizo picha zangu, video zangu aposti, atajua mwenyewe. Lakini mimi nishawaambia kule BAKWATA kwamba mtu fulani atakaposti, na mimi ushahidi wangu kana utunza. Nikiona vimepostiwa, nitalia na yeye.
Yeye ndo muhusika.
Nitalia na yeye muhusika. Ushaelewa? Lakini huku akawa ananiambia mimi siwezi kuposti. Wewe kila siku nasema, mimi nilikuwa nasema tu tusameheane sijui hivi na hivi na hivi. Nikaona watu siku zote wanasema nita nita nita, mwisho nitafanya, atafanya.
Nafanya
Umenitishia miaka mingi. Siku tu utafanya. Hata wewe unopigana, nitakupiga nitakupiga, mwisho anakupiga kweli.
takriban miaka 7 yote.
Nitakuua nitakuua, mwisho atakuua kweli. Nitabujisha nitabujisha, mwisho atabujisha kweli. Basi mimi nikaondoka na watoto nilivyowaambia vile pia wakanizungusha. Hiyo kununua talaka pia nimezungushwa. Zungushwa zungushwa, lakini nimeshikia pale pale. Jamani mimi naombeni. Naombeni tuangalie watoto wake.
Huko kwingine sina haja nao.
Kwani aliangalia au watoto. Mwisho wa siku nikapata mahari yake tukalipana, nikapewa karatasi yangu. Maana nilikuwa sina gari, natoka zangu Kigamboni mpaka Kibaha na daladala na kurudi ninapopelekeshwa na nina watoto wala mtu ajali. Nikapewa karatasi yangu, nikapumua. Kilichofuata hakuna, yani hiyo kuanzia 21 hakuna msaada wa mtoto. Yo, yani chochote yani cha mtoto hata mpaka sasa hivi huyu kama unavyomuona chochote. Na mimi sasa Mungu amwachagi mtu.
Ni kweli.
Mimi watoto wangu niliwapeleka shule ya kawaida. Sasa hivi umeona katoka fedha huyu. Alianza shule ya kawaida. Niliwapeleka shule ya kawaida kama mama yake la kwanza, kaka yake la pili. Nikawapeleka shule ya kawaida, nikasema hapa najivuta nguvu. Nikachukua nguvu zangu nikaziweka kwenye kazi. Napambana, napambana, napambana. Watoto wakatoka, nikahamia Kawe. Kahamia kwa Kawe nikapata kweli kuna shule watoto wangu wakawa wanasoma milioni 4 4. Mungu tu sijui ni biashara hiyo. Nikawapeleka wote wawili. Na hawa hawa watoto wangu mimi hiyo mpaka leo unawajua kwenye TikTok, haikuwa lengo kuonyesha dia anajua dini, ilikuwa sio lengo hilo, kwa sababu dini mimi nianza kuwafundisha. Unaona mtoto wangu mchanga sasa hivi nikiwa niko naye ninachokifungulia ni Qur'an, kwa sababu ndo kitu ambacho anatakiwa kukisikia. Sio kwamba wamemwona sasa hivi dini ndo kajua sasa hivi. Hapana. Ni jinsi ya mtoto unavyo mlea, mtoto mleavyo ndivyo.
Mlea tangu alivyokuwa mdogo.
Kwa hiyo dini malezi ambayo mimi ndo nilikuwa nampa, lakini kwa stress zile nisingeweza kumsimamisha D kama vile.
Okay.
Lakini nilipopata muda wa kukaa na watoto kutuliza akili, ndio nikaweza. Na hao hao watoto mtandaoni niliwaleta sio kwa ajili eti mumjue D ana sijui ana akili sijui D ana niliwaleta kwa ajili ya kufanya biashara ya chupa.
Okay.
Wana biashara yao ya chupa za maji za watoto, wanaweka picha sijui nini.
Zile za maji za watoto. Okay.
Nikasema hivi ni hii account, kwa sababu nilianza kupost, nikasema hii account si niwatengenezee watoto wao, wauzie watoto wao chupa ili hela zao za faida mimi zinisaidie shule. Nawaza tu faida zao zisaidie kulipa shule, kwa sababu mimi single mother nitawezaje?
Ziende shule.
Ndio ilikuwa lengo la ile account. Ndio maana ikaitwa Dikam Baby Store. Ile store ni duka.
Sawa sawa.
Lakini ikatokea vingine lifestyle yangu ndo watu wakaipenda, ila lengo ni biashara. Na watoto wangu walikuwa wananisupport sana. Na hata ukiangalia Instagram yangu ukishuka chini, D anafanya matangazo ya kwangu ya biashara ya Dikam.
Alikuwa akifanya mwanzoni.
Imeisha.
Imezima charge.
Imezima charge.
Okay.
D alikuwa anafanya matangazo, kama mama anafanya matangazo, tuko tu kibiashara, kwa sababu mama yao mimi ni single mother.
Okay.
Lazima niwapambanishe na hao watoto. Leo sipo, nisipowachangamsha kwenye biashara hawa itakuwaje? Baba mwenyewe kichwa
Mwendawazimu.
mwendawazimu. Nisipowachangamsha hawa watakuja kunini? Watakuja kuumia. Maana biashara sasa hivi utandawazi sasa hivi ni biashara. Kwa sababu ni wakuze kuze kwenye biashara, afu baadaye wanaweza wakaja kunisaidia. Ndio ilikuwa lengo.
What happened kwa D? Nini hasa kilitokea?
D aliendelea vizuri. Kwanza kwenye changamoto yake ile ilikuwa kama hakuna, kwa sababu aliendelea vizuri na alikuwa anafanya vizuri. Kilichotokea ni alipata ajali ya bembea.
Okay.
Alienda shule vizuri, akarudi vizuri. Mimi nilikuwa nimeenda zangu kazini. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa naishi mimi na dada wa kazi na watoto. Basi Kama
Wanne naweza nikasema, lakini tupige mahesabu ni wawili kwa sababu wawili ni watoto.
ni wawili watoto, mimi na dada wa kazi na watoto wangu. Tulikuwa tunaishi hivyo. Na ndugu yangu huyu Luai alikuwepo, lakini anaenda anarudi anaenda anarudi hivyo. Kwa hiyo watoto walikuwa wakirudi shule, mimi wanarudi shule saa 10, mimi saa 11 nakuwa nimesharudi nyumbani. Kwa wakati napigiwa simu mimi nilikuwa niko njiani narudi nyumbani, mtoto alivyoanguka.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo Di kaenda shule, akarudi, kavua nguo, kama mama anaenda anaogeshwa kama mama, yeye akawa yuko chini anaendesha bembea.
Yeye anacheza kwenye bembea.
Kwa maelezo ya kama mama, kwa sababu pale pale mtu anaweza kuchanganyikiwa kaona labda dada kafanya hiki kafanya hiki dada, lakini kwa maelezo ya kama mama.
Kama mama.
Di kabembea ndo kaanguka. Kaanguka, wamesikia wamekuja. Kuja mtoto anatapika.
Okay.
Anatapika, anasema tu staki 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 hivyo. Kwa hiyo mimi nikapigiwa simu, dada akanipigia simu, Di kaanguka hapa anatapika, anasema staki, sijui nikamwambia nipe video call kwa sababu nimempa simu ya naye. Nikaa amenipa simu naongea naye, lakini Di ni mtoto ambaye ana adabu sana. Yaani anaheshima sana na ananiogopa, sijaita yani simpigai mara kwa mara, lakini ananiogopa sana. Yaani kiasi kwamba ningemwambia Di niangalie angeniangalia. Lakini hata kuangalia anasema staki staki. Nikajua hapa kuna changamoto, atakuwa kaumia.
Kuna shida.
Kwa hiyo nikaendesha gari mbio kurudi nyumbani, lakini kabla sijarudi nikampigia simu, kuna bodaboda yangu mmoja anaitwa Tachi na kuna kijana ambaye wanafagia maua pale pale, nikawapigia, mnaombeni mnaweza mkawai hapo mkamwahi mtoto labda mkamchukua mkamleta hapa nilipo, mshaelewa, ili tumwaishe hospitali. Kweli kufika kule wakamuogesha wakamaliza wakamweka, na mimi pia nikawa nishafika. Nimefika tukaingia kwenye gari, nikawa napiga sasa madaktari. Nikampigia, kuna daktari mmoja wa Aga Khan, nikamwambia naweza nikamleta mtoto hapo, mtoto kaumia hivi na yuko katika hali gani? Nikamwambia anatapika, alafu naona kama kumbukumbu zimeondoka.
Okay.
Akanambia hapana, mpeleke Moi.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja Moi. Kwa mimi nikaendesha gari mpaka Moi. Ya ndio safari yake na tuliruhusiwa tukarudi nyumbani.
Okay.
Kuna fahamu, kuna kipindi zilirudi, akarudi kabisa fahamu zake, tunaongea.
So he was okay.
Kwa Mungu tu alivyo, Mungu tu aliamua, lakini huku ndani alikuwa hayuko sawa. Yaani alikuwa ameumia, lakini Mungu tu alimpa ufahamu, labda kuniaga sijui.
Okay.
Ya, kwa hiyo alipata ufahamu akanijua na tukaongea, akala. Daktari walikuwa wanajua kinachoendelea. Ila sijui kwa nini madaktari hawasemi ukweli. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa mtu umwambie kwamba labda kama kitu hakitowezekana, umwambie mtu ajiandae kabisa kisaikolojia. Lakini I don't know.
So ndani ya ubongo ndio kulikuwa kuna shida.
Alipata crack kwenye ubongo.
Inawezekana kama bembea ilimgonga hivi kichwani.
Damu. Gonga yule itakuwa aliruka, alafu bembea alikuwa liko nyuma, likaja likamgonga.
Ikamgonga kichwa, okay.
Kwa hiyo hakupasuka kutoka damu yote. Kwa hiyo fuvu ndio lilipasuka, damu ikavilia kwenye ubongo.
Ikaingia kwenye ubongo. That's so sad. It's okay. Tufanye shortly. Baada ya kumpoteza mtoto kulikuwa kuna shida nyingi sana kwako. Hukuwa mtandaoni, hukuwa mtu wa kuposti, kwamba vile ambavyo ulikuwa ukivifanya mtandaoni vilikuwa vinakumemorize kwa mwanao ama?
Kubwa sana.
Okay.
Kama ninavyokuambia kwamba mimi nilikuwa ni single mother ambaye ninapambana kwa ajili ya watoto wangu. Na Dee ndio alikuwa ananipa nguvu sana kupambana kwa sababu ya changamoto yake. Bila kupambana mimi nikiwa peke yangu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa na hata jina la Dikam ni Dee na kama mama.
Na kama mama, yeah.
Kwa hiyo nikawaza sijui biashara yenyewe sitaki. Alafu nilikuwa napambana kwa ajili gani? Kama mama hata uji anakunywa huyu. Nikimpa uji, ugali, chochote anakula huyu. Hana changamoto. Lakini Dee lazima apate vitu vyake, virutubisho vyake, dawa, lishe hivyo.
Alikuwa apate lishe, yep.
Kwa zile nguvu zikaniisha, alafu napambana kwa ajili gani tena?
Kazi imepotea.
Kwa sababu Dee ndio alikuwa ananifanya nipambane sana. Na alafu pia katika kipindi cha kuomboleza kina mambo mengi. Mimi nimepitia mambo mengi. Yaani mambo mengi kiasi kwamba yani ukiniona hivi nimesimama, sio kama nimesimama kwamba niko sawa, nimesimama kwa sababu sina jinsi, lazima niishi na maumivu.
Okay.
Kipindi cha kuomboleza kina mambo mengi. Unajua kama sasa hivi mimi nilikwambia nilikuwa tunaishi naishi mimi na dada na watoto. Lakini ukiangalia sasa hivi nina watu wengi ndani. Watu wengi sana.
Umeongeza umakini.
Sio kuongeza umakini peke yake, na pia afya yangu ya akili kuwa sawa.
Okay.
Kwa sababu niliyoyapitia kwa hiki kipindi, kama ingekuwa si hawa watu, ningekuwa sasa nishapoteza hata maisha.
Kwa sababu ilifika kipindi nilikuwa nikiona yani kitu chochote ncha kali natamani kujizuru. Nikiona sijui labda madonge yamekaa mengi natamani kumeza. Sijui ni nini, sijui yani sijui nikiona labda nimepanda depression, nikiona labda nimepanda juu kwenye ghorofa natamani nijitupe.
It was a depression wanasema.
Yani kuna vitu ambavyo nikikaa peke yangu naweza kukuta nalia, natamani nijipige kichwa. Yani alafu pia nilikuwa kama mama, yani sitaki hata nisogelee. Yani kuna vitu vingi nimepitia kiasi kwamba peke yangu nisingeweza. Kwa bila familia yangu nisingeweza.
Changamoto kwenye maisha zinakuwepo. Hasa kuna baadhi ya vitu ukivipitia.
Zinakuwepo.
Okay. Changamoto zikawa nyingi, hatukukuona kwenye mitandao kabisa.
Nisingeweza kupost. Nisingeweza kupost. Nisingeweza kupost kwa sababu mimi nimeanza nilikuwa sina nguvu kwanza za biashara. Kwenye biashara ni sikuwa sawa. Kwa hiyo mwaka mzima mimi sikuwa sawa. Baada ya kupata ndugu zangu nyumbani nilifungua ile, kuna akaunti ya Dikam Family, ya ile ndo ikawa wananichangamsha. Mtu anaweza kaona na post labda nina furaha, kumbe kuna ndugu yangu kaamua kunifanyia tuigize kufurahi. Unajua unaambiwa fake it until you make it. Kwa fake tabasamu mpaka litakuja. Kwa nilianza tu kwa kufake kwamba labda nina furaha, kufake labda nina nini, lakini sio kweli.
Okay.
Naweza nikawa mnaniona mna furaha, lakini najua mimi nikishatoka pale, tukishatoka kwenye maisha mtandaoni, mimi ni mtu design gani? Kwa sababu mimi ndo nimepoteza mtoto, mimi nina stress, mimi nahitaji kupiga kelele, mimi nahitaji kulia, mimi nahitaji kufanya nini, kufanya nini.
Una stress nyingi sana.
Kwa ile account ndo kidogo kama ikanifanya sasa nikajiona labda hivyo hivyo, muda mwingine siposti kabisa hata wiki mbili. Niko katika hali yangu ya huzuni.
Ya depression, okay.
Nikikaa sawa kidogo ndo muda ule ule natumia. Muda mwingine yani hivyo.
Baba mtoto kwanza alikuwa wapi on that time? Alihusika kwenye chochote baada ya kusikia taarifa ya mtoto wake?
Hajahusika na chochote.
Na taarifa alikuwa nayo?
Alikuwa naye. Hajahusika na chochote.
Okay.
Hajahusika na chochote. Hata kuzika hajazika. Sidhani hata kama kaburi kesha kwenda kuliona.
Let us forget about him. Tuzungumzie mengine sasa. Tunaona baada ya yote kupita, tunashukuru Mungu, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Umepitia vingi, changamoto, depression, lakini somehow kuna healing tunaziona upande wako. Na mpaka imefikia hatua kuna baadhi ya vitu unavifanya sasa hivi kwenye mitandao. Pia tumeona umetuonyesha you have a new baby. Congratulations kwenye hilo.
Asante.
Baba ni nani? Ni mume wa ndoa ama ni ume?
Mimi ni mume wa ndoa. Kuna interview nilifanyaga, nilikuwa tayari nimeshaolewa na nilikuwa nina mimba, nikaongea ya Sakina, no, nyingine.
Okay. Ile ya Sakina. Okay.
Sio Sakina he. Nilikuwa tayari pale nishaolewa na nilikuwa nina mimba na mume wangu aliniruhusu kuongea.
Okay.
Na ile interview ilileta kama mashaka hivi, akanifuata mpaka Gwajima alinitafuta, unajua. Dorothy Gwajima mheshimiwa.
Mama ya.
Akanitafuta. Mimi nilikuwa mwanzo wakati niko katika ile nyumba matatizo ya ndoa, nilikuwa nahisi kabisa serikali yani haina msaada.
Okay.
Yani sioni serikali ni iko wapi nisaidie, basi familia inashindwa kuingilia, basi hata serikali, polisi wameni nini, BAKWATA wameni nini, wameniacha.
Ikiwa inasaidia.
Lakini baada ya kuongea, Dorothy Gwajima waziri alinitafuta.
Okay.
Akanitafuta kwa simu yake, akaniambia yuko tayari kunisaidia, yani kupata haki yangu. Ushanielewa? Lakini mimi nilichomjibu nikamwambia, mama, mimi sio kama nahitaji child support. Child support nilitakaga mwanzo kipindi naanza, sina.
Ambapo ulikuwa huna. Yep.
Lakini kama naweza kusomesha watoto wangu wawili wote shule,
Fedha. Tena fedha, sio shule ya kawaida. Okay.
alafu walikuwa wawili, sasa hivi amebaki mmoja, do you think I need child support?
Sihitaji chochote.
Nimeongea ili mradi iwe funzo kwa watu wengine, lakini sio kwa sababu ya child support. Ila nimefurahi sana, yani nimefurahi mno kwa sababu nimeona serikali ipo na inajali. Tunachotakiwa ni kuongea.
Sio kuvificha.
Unajua, sio kuficha. Watu wengine sasa hivi serikali watu wanaenda kuona watu washakufa, washapigwa, washafanya nini. Lakini wangeanza kuongea, wangeenda kutetewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi namsupport sana kwa kweli. Na nimefurahi, nimefarijika. Ningeweza kupata chochote ninachokitaka kwa sababu ni waziri yule. Na nilichofanyiwa mimi nina uhakika, nina evidence, nina kila kitu, lakini sikutaka kumpatia huyo baba wa watoto shida yoyote.
Una ushahidi nacho ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko kilillahi, sikutaka shida na yeye na watoto wangu wapo, na sasa hivi Na
Walikuwepo, sasa hivi yupo mmoja.
walikuwepo sasa hivi kama mama yuko mmoja. Nikamwambia mama, mimi sihitaji, yani kama mtu afanye kwa mapenzi yake yeye kutengeneza yeye na mtoto wake. Yani yeye afanye yeye kama baba na mtoto wake, lakini sio mimi kumlazimisha afanye, kwa sababu mwisho wa siku atakuja baadaye itakuwa too late.
Lakini si kwa ajili yangu. Kumlazimisha kumforce.
Mtoto kesha badilika, huyu ni mtoto bado ni mdogo, unaweza ukajenga na mtoto wako, lakini sio mimi ni kuforce. Let child support. Niliweza kuamudu watu wawili, Mungu amemchukua mmoja. Huyu mmoja siwezi kumshinda, ila ni yeye sasa na mtoto wake.
Atake asitake atajua mwenyewe.
Akitaka mimi simkatazi, sijamkatalia mtoto kumpa, labda alitaka mtoto mimi nikamkatalia, sijui labda sijui. Mbona kwenye msiba wa huyo wa D
Wadie ulimpa taarifa?
nilimpa taarifa na akasema mimi siko msibani, siji msibani, nipe mtoto. Kumbuka hajakuja msibani, lakini mimi nilimpelekea kama mama. Hajakuja kuzika, lakini mimi nilichukua kama mama nikampelekea.
Alikuwa anamtaka nani?
Hataki mtoto wake aende kuangalia msiba.
Sawa. Mimi natamani tuzungumzie kitu kimoja. Yote yamepita na sasa hivi tunakuona uko vizuri. Lakini on that time kulikuwa kuna ile swala la michango. Ilishiaga wapi?
Michango ni kweli watu walitaka kunipa pole na wengi wamenifuata kutaka kunipa pole. Kuna michango ambayo wale watu ambao wameweza kunifikia wamenipa. Ila sasa hivi kiukweli mchango sidhani kama naweza nikapokea mchango, ila nawaomba wanisapoti michango yao, wanisapoti sasa kwenye biashara zangu, kwa sababu ni mwaka mzima na nimekaa sifanyi kazi, na sasa hivi nimeamua kushukuru Mungu, yaliyopita yamepita, tuanze kupambana tena upya.
Okay.
Kwa wanaotaka kunipa support, kunipa pole, basi au nini, tuna bidhaa nzuri za kukuza nywele kama hivi unavyoona.
Upya. Chicha.
Kuna bidhaa nzuri za chunusi, kuna za kupungua mwili. Kama sasa mimi nilikuwa na kilo karibia sijui 98 naenda 100. Nimetoka kujifungua juzi, lakini kama unavyoniona kwa zipo kutoa matumbo, mafuta.
Sawa. Kwa sasa hivi watu support.
Tunazo.
Wanawezaje kupata sasa hizo bidhaa? Ni TikTok tu kule kule ama kuna account ya Instagram na nini?
Kwenye akaunti tupo, mitandao yote tupo, na pia tuna ofisi ipo Mwananyamala, karibu na Mwananyamala hospitali. Kuna bango linaandikwa limeitwa Faru Pharmacy, utaiona ofisi yetu. Alafu pia tunafungua, na wewe tutakuita Mbengo. Tunafungua shule ya ujasiriamali.
Okay.
Nilipataga eneo nimejenga shule hapo.
Mashallah.
Yeah, kwa hiyo nitawafundisha watu kwa sababu mimi nadili na sabuni, shampuni, nitafundisha watu wote ambao hawana. Unajua hii kitendo cha kukosa pesa mimi kimenifanya ninaona kabisa kuna watu wengi hawana vitega uchumi.
Hawana vitega uchumi.
Kwa hiyo niwafundishe watu jinsi ya kujitegemea ili hata lolote likitokea wasivumilie ujinga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafungua shule ya ujasiriamali, nitaitangaza na wewe nitakuita watu tuje kusoma. Yeah.
Tutakuja pamoja. Mimi mwenyewe nitataka kusoma.
Umeona eh?
Ili siku moja nianze kutengeneza mi sabuni zangu. Huku natangaza Mbengo, huku na sabuni zangu pembeni.
Umeona? Unakuwa na saiti haso. Sawa.
Lazima tufanye hiyo. Sawa bwana mtazamaji wa Mbengo TV, natumai tumepata nafasi ya kujifunza vingi sana siku hii ya leo ambayo tulikuwa tunatamani kujifunza. By the way, mimi pia kwenye upande wangu nimepata somo. Sawa bwana, tusubirie tuone atokee sasa huyo wa kunioa alafu aje afanye vya ajabu.
Kungwi mimi.
Yuko pembeni hapa, kashanifundisha tayari vingine na vingine atakuja kunifunza pia. Na